Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema fahamu nguvu ya maombi ya shukrani. Fahamu nguvu ya maombi ya shukrani. Tutasoma kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 18. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18. Fahamu nguvu ya maombi ya shukrani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18, neno la Mungu linasema, ngoja nianze mstari wa 16. Anasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nitarudia pale mstari wa 18. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Neno la Mungu linatufundisha kushukuru kwa kila jambo. Sasa hivi hii ni Jumapili ya mwisho ya mwezi. Kwa hili somo au ujumbe umekuja kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwa sababu tupo mwisho wa mwezi. Ni mara chache chache sana tena kwa watu ambao ni wana nuru katika roho, kwa watu wa shukrani katika kipindi cha mwisho wa mwezi au wakati mwingine mwisho wa mwaka na hata pia mwisho wa siku. Kwa hiyo siku ya leo Jumapili kama hivi tunavyokutanika, ni lazima tuwe tuna muda kujifunza kuhusiana na maombi, kuhusiana na shukrani kwa Mungu wetu. Biblia hapa anasema shukuruni katika mambo yote. Shukuruni kwa mambo yote, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Zimepita siku nyingi katika mwezi huu, kuanzia tarehe 1, ikaja tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, mpaka leo hii ni tarehe 27. Zimepita siku nyingi hapo. Kuna mambo mengi ambayo Mungu katutendea katika maisha yetu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu katufanyia katika kazi zetu, katika elimu zetu, katika mioyo yetu na kadhalika. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu sana. Na wakati mwingine pia tunaweza tusio na sababu ya kumshukuru Mungu kama tutajifunza umuhimu wa kumshukuru Mungu. Tengeneza picha, kuna mtu umempa kitu au watu wawili umewapa kitu fulani, labda zawadi. Alafu yule mmoja akakipokea kile kitu asiseme chochote akaondoka, alafu yule mwingine akakipokea kile ulichompa ile zawadi, alafu akaja akakushukuru. Kitendo tu cha kurudisha yale maneno ya shukrani tayari ni kitu ambacho kitaugusa moyo wako kuliko kawaida. Si ni kweli jamani? Hakuna mtu yote ambaye hapendezwi na mtu wa shukrani. Unajua kusikia mtu anakuambia yule mtu hana hata shukrani. Hana shukrani. Kwa nini mtu anasema maneno hayo? Hana shukrani. Ijapokuwa nimemfanyia hiki, hana shukrani. Yawezekana labda umemfanyia mtu kitu kidogo tu, lakini hata kile kidogo ulichomfanyia hana hata shukrani na hicho. Huyo mtu waga kwa namna moja nyingine matendo yake yanaumiza sana, si ndio? Kama sisi tunaweza tukawa watu wa namna hiyo, au wengine wakawa hivyo kwetu sisi, vipi kwa Mungu? Naye Mungu ni hivyo hivyo. Tusipokuwa watu wa shukrani kwake, ni jambo ambalo linamuumiza Mungu moyo sana. Sio lazima tuambie tumshukuru, lakini shukrani ni wajibu wa kila mtu. Kuna kipindi ambacho Daudi alikusudia ndani ya moyo wake kumjengea Mungu nyumba. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme. Na wakati anaanza kufikiria kumjengea Mungu nyumba, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtokea nabii yule na kumwambia aende akamwambia Daudi kwamba tangu nimewatoa wana Israeli Misri mpaka leo sijawahi kuambiwa nijengee nyumba. Lakini Daudi amefikiria kunijengea mimi nyumba. Hapo kabla nilikuwa nakaa kwenye giza, kwenye mapazia, na sikuwahi kumwambia mtu yote katikati ya uamuzi kwamba nijengee nyumba, lakini limeingia hili katika moyo wa Daudi, basi nitampa jina Daudi. Kwa Daudi akabarikiwa sana kutokana na jambo alilolifanya ambalo hakuagizwa na Mungu. Kwa kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanya ambavyo ni maagizo ya moja kwa moja kwa Mungu, amri za moja kwa moja, lakini sio kushukuru. Kushukuru sio amri ya Mungu kwetu. Ni jambo ambalo sisi wenyewe tunapaswa kuliona na kulirudisha kwake. Ni kama tu matoleo pia.
Matoleo linaweza lisiwe ni jambo la lazima sana, lakini ni jambo la sisi wenyewe kuona tuna sababu za kumtolea Mungu, sio kulazimishwa. Vile vile na shukrani, ni lazima turudishe kwa Mungu wetu katika kiwango hiko hiko, pasipo kulazimishwa wala kukumbushwa. Amen. Sasa leo nataka tukaangalie faida za kumshukuru Mungu. Hatutakuwa na ujumbe mrefu, tutakuwa tuna ujumbe mfupi tu, ambao baada ya hapo utatupa nguvu ya kwa nini tunapaswa tumshukuru Mungu kila wakati na katika mambo yote. Hebu awali yote mtafakari kwanza. Wangapi hapa walishawahi kuamka asubuhi na kumshukuru Mungu kwa ajili ya wao kuumbwa? Nani ashawahi kumshukuru Mungu? Kumwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa umeniumba, kwa sababu usingeniumba ningekuwa ni nini? Nisingekuwepo. Kuumbwa tu ni nafasi ya kipekee sana tuliopewa sisi wanadamu. Hebu tengeneza picha, haupo. Alafu Mungu akakufikiria akakuleta. Hapo kabla kupiga magoti huko uliko na kumwambia Mungu niumbe, ulijikuta tu upo duniani kwa upendo wake Mungu. Je, usingekuwepo? Usingekuwa na sababu ya kumlaumu kwa sababu haupo. Lakini kitendo tu cha wewe kuumbwa ni sababu ya kwanza kumshukuru Mungu. Lakini sio tu kuumbwa, ongeza kuumbwa mjusi, ongeza kuumbwa kenge, ongeza kuumbwa bata, ongeza kuumbwa ngamia, ongeza kuumbwa mnyama mwenye umbile kubwa kabisa kama tembo au nyangumi. Usingekuwa na sababu za kumlaumu Mungu katika hiyo hali ambayo ya kuumbwa hivyo, ungejiona kwa kawaida. Lakini umepewa nafasi ya kuumbwa mwanadamu. Tena sio tu mwanadamu, tena ukapewa na neema ya kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ulishawahi kutafakari huo wema wa Mungu kwako, kuumbwa mwanadamu, alafu ukipita barabarani unamuona bata anapita, alafu unaenda kumchinja ule bata unamla, unaenda kumchinja ule kuku unamla, unamuona ng'ombe kule unaenda kumchinja. Mungu hasemi chochote. Ng'ombe ana bahati mbaya kuumbwa vile, kuku ana bahati mbaya kuumbwa vile. Hapana, wewe umeumbwa mwanadamu, kunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Amen. Ulishakukaa na kumshukuru Mungu mvua inaponyesha? Mfano siku umeamka asubuhi, au sio umeamka asubuhi, umeingia kwenye msimu wa mvua, kipindi labda cha masika, miezi watatu hapo, alafu unashangaa mvua za masika zinaanza kunyesha. Ulishakukaa na kumshukuru Mungu kwa ajili ya ile mvua inaonyesha? Unajua kuna kitu nataka tukitafakari ili tuwe tuna sababu za kumshukuru Mungu. Kwa sababu maombi ya shukrani ni maombi makubwa sana. Unaweza ukawa uombi maombi mengi, unakaa tuna maombi ya kumshukuru Mungu, lakini ukawa unafungua milango ambayo watu wengine wakashangaa unaifunguaje hiyo milango. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kuna kitu kimoja cha kutafakari zaidi. Unajua zawadi inayoletwa kwa umma au kwa pamoja inakuwa wakati mwingine kama vile inakuwa haina thamani. Nichukue mfano, mimi ni baba alafu na watoto 10. Niko nchi ya mbali labda au niko katika mkoa mwingine. Nikiwa kule nikanunua viatu pia 10. Alafu nikavituma nyumbani. Kwa watoto wangu 10 wakiona kuna viatu pia 10 zimekuja alafu wakagawana wao, watapokea kile kitu. Wachache sana wanaweza kusema asante baba, au wote wakasema asante, lakini sio ile yenye nguvu. Lakini baba yule akachukua kiatu kimoja akamtumia mtoto mmoja peke yake. Baada ya muda tena akamtumia mtoto mwingine peke yake. Baada ya muda tena akamtumia mwingine peke yake. Yule ambaye anaona kile kiatu kinakuja moja kwa moja kutoka kwa baba yake pasipokuwa na vingi, waga anakuwa na moyo wa shukrani sana. Lakini ukitafakari ni sawa sawa tuna baba kutuma viatu 10 wote vikapokea kwa siku moja, wakapokea kwa siku moja. Ni sawa sawa tuna hivyo hivyo kutuma kwa mmoja mmoja, lakini kwa sababu vimekuja kwa wingi, wale wanaopokea wanaweza wasithamini sana kile kitu, kwa sababu kimekuja kwa wingi, kwa umma, na kuona ni kama vile haki yetu, si ndio? Lakini kiuhalisia baba amelenga kila mmoja apokee na kila mmoja amshukuru. Hali kadhalika pia tunavyoona ili jua ambalo tunaona linachomoza, Mungu hajatuchomozea watu wote, amenichomozea mimi na wewe. Kwa Mungu anategemea angalau hata kwa siku kumshukuru Mungu kwa kuliona ili jua. Mvua inaposhuka, Mungu ajelete ile mvua pia kwa watu wote. Ni kweli inatuhusu watu wote, lakini ni wewe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye tunasema anaweza akatafakari zaidi, anaweza akaifikiria ile mvua na kusema Mungu amenikumbuka kumbe kwa chakula.
Kwa wakati mwingine tunaona kama Mungu anatuangalia kwa ujumla, lakini Mungu yeye anatuangalia mmoja mmoja. Msimu wa mvua unapokuja ni kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi. Wakati mwingine tunaweza tukasema mbona tuonage wema wa Mungu, Mungu ametusahau. Ni kwa sababu tunachukuliaga wema wa Mungu kwa ujumla. Ni kwa sababu tunachukulia wema wa Mungu kwa ujumla, ndio maana kile kitu tunachokipokea kwa Mungu tunaona kama hakina thamani. Tuko zaidi ya watu bilioni 8 sasa hivi duniani. Tanzania tuko zaidi ya watu milioni 60. Kunyeshewa mvua haina thamani kwetu. Lakini nakuhakikishia ungekuwa ni wewe peke yako huko duniani. Peke yako. Alafu hii misimu inaendelea hivi, ungekuwa na kila sababu za kumshukuru Mungu kila msimu wa mvua, kwa sababu unajua kumbe Mungu ameletea mvua, nitakuwa na chakula. Ungekuwa na sababu za kumshukuru Mungu kwa lile jua linalopanda kila siku na kushuka kwa ajili yako. Ni kani kiasi gani, ni nguvu kiasi gani inatumika kulisafirisha, kulitembeza ile jua huku na huku, linaenda kule, huku na kule. Ni nguvu kiasi gani inatumika ya Mungu kuachilia hewa ambayo unaivuta kila siku. Ushawahi kutafakari ni mitungi kiasi gani? Nishaenda hospitali na nishakutana na wagonjwa ambao wanatumia oxygen. Ule mtungi wa oxygen ni gharama sana. Watu wanaotumiaga oxygen ni gharama sana. Kwa mtu wa kawaida asipopata msaada watu wengine anakufa haraka. Kwa ufupi, mtu mwenye ugonjwa, mwenye shida yote, either ya mapafu au shida nyingine yoyote, anayetumia oxygen kule ICU, ule mtungi mmoja tu anaweza kutumia ndani ya siku moja, na siku nyingine akatumia mitungi miwili. Kujaza ile mitungi ni hela nyingi, lakini tunapata hewa ambayo ni bure inakuja, unavuta, unatoa, unavuta, unatoa. Ushawahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo? Hatujui kumshukuru Mungu, si ndio? Au tunamshukuru Mungu lakini kwa juu juu. Kwa hiyo ninachotaka tujifunze ni kwamba wema wa Mungu unapokuja kwetu hatupaswi kuchukulia kwa ujumla, ili uwe na thamani katikati yetu. Hapo unaweza kusema ngoja tujifunze kwenye maandiko. Tuone kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 17 na mstari wa 11 na mstari wa 19. Wakristo sana sana ndio tunaga mioyo ya shukrani. Watu ambao hata sio Wakristo wanakuwa na shukrani sana, lakini Wakristo hatunaga mioyo ya shukrani. Mara nyingi sana mioyo yetu imejaa kiburi. Tunaona Mungu ni wa kwetu sisi. Hakuna wengine hawana Mungu. Kwa hiyo hatumshukurugi Mungu, lakini tuna sababu za kumshukuru Mungu sana. Ngoja tusome mfano mmoja kwenye Biblia, kitabu cha Luka sura 17 na ule mstari wa 11 hadi wa 19. Luka sura 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Luka sura 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, huyu ni Yesu pamoja na wanafunzi wake. Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Naomba nielezee kwanza hapa tutaendelea. Samaria ulikuwa ni mji, mara kwanza ulikuwa ni mji wa Israeli, lakini baadaye ulikuja kuwa mji wa wapagani ambao walifundishwa desturi za Israeli. Kama ni msomaji wa Biblia utakumbuka kipindi ambacho Israeli wanachukuliwa kupelekwa Ashuru. Kwa sababu Israeli iligawanyika sehemu mbili, walioko chini walipelekwa Babeli, walioko juu walipelekwa Ashuru. Walitangulia wale wa Ashuru wakapelekwa kule, lakini walipopelekwa Ashuru kukawa huko kumebaki hamna watu. Yule mfalme wa Ashuru akatuma watu, akatoa watu kule wa kipagani alete pale Israeli kuchukua nafasi ya wale Israeli waliotolewa pale. Kwa walipotolewa pale, walipoletwa wale watu wengine wapya, wale watu wakaitwa Samaria. Ingawa hata hapo huo mji ulikuwa unaitwa hivyo Samaria, lakini wakaitwa Samaria. Kwa walikuwa ni wapagani wakaja kujifunza desturi za Israeli. Kwa ufupi walikuwa ni kama watu wa mataifa. Na ikaendelea desturi paka kipindi hicho. Anasema sasa, labda nirudi pale. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Sasa katikati Galilaya walikuwa wanakaa Wayahudi, lakini huko Samaria walikuwa wanakaa hao watu ambao tumewataja ni wa Samaria. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Nataka utengeneze picha, Yesu anatembea sasa. Alafu anakutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali. Hakutaka kwanza kumkaribia. Wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa njiani walitakasika ukoma. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mmoja wao akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Angalia neno, naye alikuwa Msamaria. Mstari wa 17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Kenda ni namba 9. Wale 9 wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Unaona ile neno mgeni. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ni kwamba Yesu alikuwa anapita, alikuwa anaelekea Yerusalemu. Jiografia ya Galilaya na Yerusalemu ilikuwa ni lazima ukitoka Galilaya upite Samaria ndipo uende Yerusalemu. Ni sasa hivi unaposema labda unataka kwenda labda mkoa fulani, labda wa Tanga, unatokea Arusha, ni lazima upite Kilimanjaro ndipo uingie Tanga. Hali kadhalika ilikuwa ili utoke Galilaya kwenda Yerusalemu lazima upitie hapa Samaria. Hapa Samaria walikuwa wanakaa ni watu ambao wako katikati pale. Tunaweza tukasema ni watu wa mataifa, lakini wanaijua desturi ya Kiyahudi. Ndio yule mwanamke ambaye alikutana na Bwana Yesu pale kisimani. Alikuwa ni Msamaria ambaye alikutana na Yesu pale. Tangu lini sisi wa Samaria na nyinyi Wayahudi tukachangamana? Kwa hiyo ilikuwa sio desturi ya kuchangamana, kwa sababu wa Samaria walikuwa wanafuata desturi zao. Na angalia Yesu anapita pale katikati ya kile kijiji akakutana na wakoma 10. Katika wale wakoma 10, 9 walikuwa ni Wayahudi, alafu mmoja alikuwa ni Msamaria. Wakati wanafika pale, wale wakoma wakapaza sauti yao kwa mbali wakasema, Yesu turehemu. Yesu aliposikia, kama ilivyokuwa desturi yake ni kuponya watu, kwa sababu alikuwa na huruma nyingi, akaponya, akaambia kabla kuwaponya pale pale, akaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wale walitii kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba Yesu anafanya miujiza. Walipokuwa wanaenda njiani, Biblia inatuambia wakatakasika katika njia yao. Maanake ile ngozi ya mwili wao ikarudi kama kawaida, nyama ile ikarudi. Tengeneza picha, unatembea njiani alafu unashangaa uponyaji unafanyika katika mwili wako. Kabla hajafika kule walitakasika. Sasa kikawaida uaga ukiona umefanywa fadhila na unarudisha nini? Fadhila, angalau hata kwa shukrani tu. Sasa Biblia inatuonyesha kwamba wale 9, mmoja alipoona vile akarudi kwa Yesu kuja kumshukuru na kumpa Mungu utukufu. Lakini njiani alikuwa akipaza sauti akimtukuza Mungu kwamba amefunguliwa. Akafika kwa Yesu pale. Alipofika kwa Yesu akamshukuru, akaanguka miguuni pake akamshukuru. Angalia Yesu alichosema. Akauliza, je, hawakutakaswa wote 10? Hawakutakaswa wote? Wako wapi wale 9? Ina maana ni huyu mmoja tu aliyekuja kumpa Mungu utukufu. Alafu ni mgeni. Hilo neno mgeni maana yake ni Msamaria, maana yake sio Myahudi, ni mtu wa mbali. Alikuja kumshukuru. Lakini Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako ifanya nini? Imekuokoa. Kwa huyu mtu kurudi kumshukuru Mungu, amefanya kitu ambacho kina rekodi mpaka leo tumesoma vizuri. Kumbukumbu lake hili litasomwa mpaka mbinguni. Kwa kurudi tu kumshukuru Mungu. Lakini hao wengine 9 kumbukumbu lao limefutwa. Yamkini wataweza kusimama mbele ya hukumu siku ile na kuulizwa kwa nini hamkurudi kumpa Mungu utukufu. Angalieni vizazi vyote vimesoma ujinga wenu. Kwa kumshukuru Mungu ni jambo kubwa sana ambalo unaweza kuona halina thamani, lakini angalia Yesu alithamanisha. Alithaminisha kwa huyu mtu kurudi na kumsifia na kumwambia imani yako imefanya nini? Imekuokoa, nenda zako. Lakini leo hii sisi wa Kristo unaweza kumaliza siku asubuhi mpaka jioni, imefika usiku, kabla ya kufanya chochote unalala kitandani. Sio vibaya kufanya hivyo. Na kuona mambo yote ni ya kawaida. Hatupaswi kuona mambo ni ya kawaida. Tunapaswa kumshukuru Mungu kila wakati. Ndio maana hapa anasema shukuruni katika kila jambo, mambo yote. Kwa ufupi, maombi ya shukrani ndio maombi yanayopaswa kuchukua muda mrefu kuliko maombi mengine yoyote tunaweza kuomba. Kwa sababu tukitafakari mambo ambayo Mungu anatutendea ni makubwa. Ukitafakari tu moyo unavyodunda ndani yako, wewe mwenyewe unashangaa huu moyo unadundaje. Laiti ukifunguliwa macho na kuangalia moyo wako unaweza kusema baadaye unasimama. Lakini unadunda wenyewe, unalala usiku. Ushakutafakari unalala usiku alafu ufahamu wako unazima, lakini bado unaendelea kupumua. Unafikiri ni akili zako hizo? Ni Mungu ndo anayetupaga pumzi. Yaani umepotea usingizini lakini bado unaendelea kupumua. Ukihesabu umepumua mara ngapi wakati umelala? Mara nyingi sana. Hujui kwa Mungu. Ndio maana kuna usemi unasema kwamba ukiona umeamka salama, usiseme nimeamka salama, sema nimeamshwa salama. Sema nimeamshwa salama. Na aliyekuamsha ni Mungu, sio mtu. Sio alarm simu yako. Ni Mungu akakuamsha. Kwa sababu ulipolala akili yako ilishapotea. Usingizi ni nusu ya kifo. Unakuwa upo. Lakini unapoona unaamka unamshukuru Mungu, unaambia Bwana nakushukuru kwa sababu kulala kwangu kule nilipaswa kufa kabisa. Lakini tunaamka asubuhi tunakuwa wazima. Tunaamka asubuhi tunapumua, tuna nini? Kwa hiyo tuna kila sababu za kufanya nini? Za kumshukuru Mungu. Sasa nataka tuangalie jambo moja, mambo mawili, faida kuu mbili tu. Hatutatumia muda mrefu katika hili somo. Nataka tuangalie faida mbili za kumshukuru Mungu. Ziko nyingi, lakini nataka tuangalie tu faida mbili za kumshukuru Mungu. Faida ya kwanza kumshukuru Mungu, inaongeza neema kile ambacho unamshukuru Mungu kwa hicho kwacho. Inaongeza neema kile unachomshukuru Mungu kwacho. Pengine labda umeamka asubuhi, umefika mpaka jioni, umefanya kazi yako, umepata kidogo tu. Umepata kidogo tu. Ukiweza kuwa na nguvu au sababu za kumshukuru Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho, ni mlango tosha wa wewe kupata vingine huo wakati mwingine unapokuja. Naomba tusome kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wa 33. Tuangalie ile habari ya Bwana Yesu aliyokutana nayo alipokuwa kule nyikani. Mathayo sura 15 mstari wa 33 hadi 37. Naomba nisome habari, angalia nguvu ya kushukuru. Mathayo sura 15 mstari wa 33. Nianze mstari wa 32 hadi mstari wa 35. Mstari wa 32 hadi 37. Nasoma pale ili tuweze kwenda vizuri. Mathayo 15 mstari wa 32 hadi 37. Neno la Mungu linasema, mstari wa 32, Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami wala hawana kitu cha kula. Tena kuaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Kakaa nao siku tatu. Lakini anasema nawahurumia kwa kuwa wamekaa pamoja nami wala hawana kitu cha kula. Tena kuaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani, kwa sababu wako nyikani. Kurudi kule wakiwa na njaa watazimia. Angalia kitu ambacho Yesu alikifanya. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani? Angalia watu wanaanza kusema, tupate wapi mikate hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akamwambia, mnao mikate mingapi? Unaona hilo swali? Mnao mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Mikate 7 na visamaki vichache. Labda visamaki vinaweza vikawa viko labda 10 tu na mikate 7. Ndivyo alichokuwa nacho. Akaagiza mkutano waketi chini. Akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru. Angalia ile neno. Akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake. Nao wanafunzi wakawapa mkutano. Wakala wote wakashiba. Wakaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Ukijumlisha wanawake na watoto tutapiga mahesabu kidogo hapo. Akaaga mkutano, akapanda chomboni, akaenda pande za Magadani. Yaani Kristo kakaa na wanafunzi siku tatu anahubiria. Tengeneza picha, labda tuko hapa labda kambi siku tatu. Alafu watu wamefunga au walikuwa wanakula kidogo kidogo tu. Siku tatu imeisha. Mhubiri anaaga, anawaambia nendeni. Lakini Kristo akisimama kama mhubiri mkuu akahurumia, akasema wakienda njiani wanaweza wakazimia wakaanguka. Watoto wataanguka, watazimia, wajala hao. Alafu wanafunzi wakasikia. Sema tupate wapi mikate ya kuwalisha watu wote 4,000? Umati mkubwa namna hii tutapotolea wapi mikate yote hii? Yesu akauliza, mna mikate mingapi? Unaona hilo swali? Akasema tuna mikate 7, tuna visamaki vichache. Akaanza kuchukua ile mikate na kuanza kulalamika. Akaanza kuchukua ile mikate na kuanza kunungunika. Biblia inasema akaichukua ile mikate akashukuru, maana yake alishukuru kwa kile kidogo. Hakuna kumwomba Baba naomba igawanye mikate. Hakuna kuomba hivyo. Maana yake alishukuru. Hata kama ungetokea muujiza, hata usingetokea angesema nashukuru. Pengine angeambia, pengine angeshukuru na kusingetokea muujiza angeambia nendeni, wale watu wangeenda na nguvu, nguvu zingeingia katika miili yao, angesafiri. Lakini alichukua kile kidogo. Biblia inasema akashukuru tu. Pengine wanafunzi wakaanza kuangalia wanafanya nini. Akaanza kumshukuru, akamwambia Baba nashukuru, maneno yaandikwa pale. Lakini alimshukuru Mungu kwa hiki kidogo tulichonacho nyikani. Hiki kidogo. Alafu akasema, akaigawa ile mikate akawapa wanafunzi. Sasa waga ile muujiza tukiuleta katika uhalisia ni kwamba tunadhani tunaangalia kwenye filamu alichukua ile makapu akaweka juu, alafu akarudi akawa mikate 1000. Si ndio? Haikuwa hivyo. Alichukua ile mikate 7 akaimega, akampa mwanafunzi wa kwanza, akachukua pili kipande akampa mwingine, kipande akampa mwingine, kipande akampa. Aliwapa kwanza wanafunzi wale wanafunzi wake 12. Sasa muujiza ulikuwa unatokea mikononi mwa wale wanafunzi. Wale wanafunzi walipokuwa kimega kigawa kile kipande kiishi. Anashangaa anampa huyu, akimpa yule, akimalizia kingine cha tatu, yule aliyepokea tena akienda kukigaa na kukimega kinaenda vile. Kwa vilivyokusanywa sio samaki wazima, vilikuwa ni vipande vipande vingi. Vikajaa katika yale makapu yao. Wakala wote wakashiba. Baadaye wakashangaa, hey, huu muujiza umetokea. Wakaanza kuuliza pengine ni kitu gani kimetokea hapa nyikani. Muujiza ulitendeka namna ile.
Lakini siri ilikuwa katika Kristo kushukuru. Umeona faida ya kushukuru? Inawezekana na wewe pia pengine unaweza ukapambana kutafuta kitu fulani, riziki fulani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikafika jioni kile kidogo ulichokipata, mshukuru Mungu katika hicho kwa moyo wa dhati kabisa, na kuhakikisha utafungua milango ambayo mwenyewe utaifanya. Sasa kutaka kujua uzito wa kushukuru katika ile tukio wanafunzi waliligundua. Twende kwenye kitabu kile cha Luka, kwenye kitabu kile cha Yohana sura 6 mstari wa 23. Yohana sura 6 mstari wa 23. Yohana sura 6 mstari ule wa 23. Kuna jambo nataka tuliangalie pale. Yohana sura 6 mstari ule wa 23. Yohana sura 6 mstari wa 23. Anasema walakini, Yohana sura 6 mstari wa 23 anasema walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate. Unaona? Wakati Bwana aliposhukuru, angalia hilo neno kwenye mabano. Wakati Bwana aliposhukuru. Oh, waliangalia pale walipokula mikate, sio wakati Bwana alipofanya muujiza, sio Bwana alipoomba, lakini aliposhukuru, kuonyesha kwamba shukrani ndio ilikuwa kitu ambacho kimetia muhuri lile tukio. Na wanafunzi walijifunza kitu kikubwa sana katika kumshukuru Mungu. Angalia tena habari ile ya Lazaro, kufufuliwa kwa Lazaro. Lazaro alikuwa ameshakaa kaburini siku 4, alikuwa ashaanza kunuka. Akiwa kaburini kule siku 4, katika kitabu cha Yohana hapo sura 11 twende. Angalia kitu gani Yesu alikifanya na kikaleta matokeo gani. Yohana sura 11 mstari wa 39 hadi 44. Yohana 11:39 hadi 44 anasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, angalia maneno Yesu aliyosema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Umeona hilo neno? Nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe ulionituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Kristo alipofika pale kaburini alianza kumshukuru Mungu. Akamwambia, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Kuangalia maombi ya shukrani yalivyokuwa na nguvu baada ya hapo. Hali kadhalika na sisi pia ni lazima tujifunze kuwa watu wa shukrani. Ukikosa kuwa mtu wa shukrani kwa Mungu utafunga milango mingi sana. Faida ya pili ya maombi ya shukrani ni kwamba unaugusa moyo wa Mungu kama tulivyojifunza hapo mwanzo. Unaugusa moyo wa Mungu. Hata mtu akikushukuru anaugusa moyo wako, si ni kweli? Vipi nawe ukimshukuru Mungu, ukiwa na sababu za kumshukuru Mungu, unaamka asubuhi unamwambia Bwana nakushukuru kwa ajili ya kunipa uzima. Nakushukuru kwa ajili ya kunipa afya. Nakushukuru kwa ajili ya kunilinda na ajali. Nakushukuru hata kama naumwa lakini siko hospitalini. Nakushukuru uliniponya mwaka jana. Nakushukuru uliniponya leo. Una tabia unataka mkumbushe Mungu mambo aliyokutendea. Ile inaonyesha uthamani wako kwa Mungu katika maisha yako. Unamkumbusha Mungu hata miaka 5 nyuma kitu gani alikutendea. Unakirudisha, unamwambia Bwana nakushukuru kipindi kile ulinifanyia hichi. Kuna kipindi nilikuwa naibika ukaniokoa. Kuna kipindi nilikuwa sina hiki ukanifanyia hiki. Asante kwa ajili ya watu ulionipa. Asante kwa ajili ya wazazi ulionipa. Kuna wengine wamezaliwa hawanaga wazazi kabisa. Hata kama wazazi wangu walifariki nakushukuru. Asante kwa ajili ya kaka ulionipa na dada ninayemuona hata kama hatuna mahusiano mazuri. Asante kwa ajili ya maarifa ulionipa. Asante kwa ajili ya wokovu. Kama si wewe mimi leo ningekuwa wapi? Asante kwa ajili ya kunipa viungo vyangu. Kuna wengine saizi ni walemavu na sio kwamba wana dhambi, sio kwamba wana shida. Wengine ni wasafi na watakatifu kuliko wewe, kuliko mimi. Lakini saizi tunavyozungumza wanatembelea katika vile vifaa, wheelchair zile. Wanatembelea katika magari ya walemavu. Sasa hivi kuna wengine sasa hivi tunavyozungumza ni watakatifu kuliko mimi, lakini wako saizi wanafanyia wako katika operation. Mimi tu kamchubuko kangu waka kananifanya nikose raha na kushukuru. Mimi tu kamkono changu kanachoma kidogo tu kananifanya nisio na shukrani. Unamshukuru Mungu.
Wangapi sasa hizi wako katika tatizo hili na lile? Wengine sasa hivi wako kwenye misiba, wanalia, wamefiwa na wapendwa wao, wamefiwa na watu wao wazuri. Na sio kwamba wana dhambi, ni watu wasafi na takatifu. Lakini wewe ni nani? Wangapi walitamani mwezi huu wamalize, mwezi wa saba umalize vizuri, lakini bahati mbaya hawapo, au wamefiwa na watu wao muhimu sana. Kuna wengine sasa hivi tunavyozungumza wamefungwa, na sio waliofungwa wote wana hatia. Wengine wako kule wamefungwa kutokana tu na kesi ambazo sio za kwao, wengine wamesingiziwa na haoni tumaini, na ni wasafi na ni watumishi. Wengine wako huko magerezani sasa hivi tunapozungumza, wanakula chakula cha mateso. Lakini wewe tu unaweza ukakosa kula siku moja tu au masaa mawili ukalalamika. Unazo sababu za kumshukuru Mungu. Uhuru tu ulionao kutoka hapa na kwenda kule, unamshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa lako na nchi yako. Yako mataifa saizi yako kwenye vita. Mtu yuko na familia yake anatamani angekuwa kwenye taifa fulani, lakini ni mkimbizi ndani ya taifa lake mwenyewe. Wako kwenye makambi wamefungiwa kule. Wewe ni nani ambaye unaweza ukasema nitatoka hapa, nitapanda daladala, nitaenda sehemu moja, nitatoka pointi moja kwenda nyingine? Sio kwamba wewe ni mtakatifu, sio kwamba taifa letu ni bora. Unamshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa sababu hata angalau una uwezo hata kula hata kama ni mara mbili kwa siku. Unamshukuru Mungu. Yaani ukiwa mtu wa design hiyo, ukiwa mtu wa namna hiyo, kujua wema wa Mungu katika maisha yako na kuchambua kweli kweli, pasipo hata kuwa mtu mwombaji sana, pia utafungua milango kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani ni maombi ya msingi sana. Ndio maana sasa hivi kwa nini tunapomaliza mwisho wa mwezi lazima tuliweke hili vizuri, ili tuingie katika maombi pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Tujifunze hicho kitu daima siku zote. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza anasema leo tunataka shukrani na dua na maombezi vifanyike juu ya watu wote, na shukrani zinatajwa pale. Ni lazima tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Sio tu hata kama kwa watu wabaya unamshukuru Mungu pia, sio kwa watu wazuri tunamshukuru Mungu pia katika mambo mengine yote, hata unaona yanayokuja ni mabaya, mshukuru Mungu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Toa ile zana ya kuona kwamba wema wa Mungu ni kwetu wote. Pumzi uliopewa ni kwako wewe mwenyewe. Uzima uliopewa ni wewe mwenyewe. Kama mwenyewe mwenyewe kumshukuru Mungu binafsi binafsi. Usituangalie tumepewa vote kwa umma. Mungu anaweza akatupa vitu vyote kwa pamoja. Hiyo isipunguze thamani yako, thamani ya kile alichokupa, kwa sababu tumepewa wengi. Hiyo isipunguze thamani ya kile unachokipokea kwa Mungu. Kithamini wewe kama wewe. Angalia kitu kimoja kimoja, wewe kama wewe umefanyiwa wewe, hujafanyiwa wengi. Hapo utakuwa na sababu za kumshukuru Mungu. Wewe peke yako. Ukitoka hapo umesafiri kule, basi leo halijapata ajali, usianze kusema ni kwa sababu tuko wengi hapa. Sema wewe, Mungu ndo kakulinda. Kaa peke yako, simama katika nafasi yako peke yako. Sema Mungu kweli umenichukua mpaka pale salama. Sasa hiyo nikifungua taarifa habari nasikia kuna ajali zimetokea sehemu fulani. Wewe kama wewe, ukiwa mtu wa namna hiyo, kuyatambua mambo madogo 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 na makubwa ambayo Mungu anakufanyia, utakuwa mtu wa ajabu sana. Kwenye kitabu cha Zaburi kaangalie, kajifunze kitabu cha Zaburi, angalia Daudi alikuwa anaomba. Sidhani kama utapita sura 5 ngapi hujasikia Daudi akisema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hilo neno kalirudia mara nyingi sana katika Zaburi zake, mara nyingi sana. Mpaka akawa anaambia watu wengine wamshukuru Mungu, akaweka ona Wasafu wale waimbaji. Akaambia wamwimbie Mungu na kumwambia na kuambia watu wamshukuru Mungu kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Hilo neno likawa linaendelea mpaka kipindi ambacho Wanaisraeli wanarudi tena katika nchi yao baada ya kutoka Babeli. Wakina Ezra, wakina nani, Nehemia, wakaanza kulitumia hilo neno, mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Nasome Zaburi ya 107 uangalie wema wa Mungu pale. Kwa hiyo tukiwa na nguvu ya kutosha ya kuweza kumshukuru Mungu katika kiwango kikubwa, tutafungua milango ambayo sisi wenyewe tutafanya nini? Tutaishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni ujumbe ambao leo ulikuwa nataka tusikie, kwa sababu tunaenda kumaliza mwezi, twende tukamshukuru Mungu tena. Wala usichoke kumshukuru Mungu, kwa sababu na usimshukuru Mungu pia kwa ajili yako pia, mshukuru pia Mungu kwa ajili pia ya wengine pia. Mwambie Bwana nakushukuru pia kwa ajili ya mama yangu, nakushukuru kwa ajili ya dada yangu, nakushukuru kwa kuwa umewalinda, umewatunza, umeweka hai hata kama waendi sawa sawa, lakini nakushukuru umeweka hai. Na kitu kingine cha mwisho, jifunze katika kila mwisho wa mwezi kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani hiyo sio lazima uilete madhabahuni. Unaweza ukaiandaa ukapeleka kwa mayatima. Bwana Yesu nasifiwe sana. Tutakuwa na sadaka hata sisi tutaipeleka kule katika mwisho wa mwezi. Unapomaliza mwezi unaambia Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mambo yote ulionitendea mwezi mzima.
Kweli kuna mipango nilipanga mwezi huu itimie, haijatimia, na kushukuru. Bado tuna mwezi mwingine mbele. Kama parapanda itakujalia, tuna mwezi unaokuja. Yamkini baraka zangu umeziweka katika mwezi unaokuja. Kwa nini nilalamike sasa hivi katika mwezi huu? Kwa nini ninakushukuru na kutolea sadaka yangu ya shukrani. Maandiko yanasema dhabihu za kushukuru ndizo ninazopendezwa nazo, Mungu anasema. Sadaka za kushukuru ndizo Mungu anazopendezwa nazo sana kuliko hata sadaka nyingine zozote za kushukuru. Kwamba umeona kitu fulani Mungu akutendea, unaenda kumshukuru Mungu katika hicho. Kwa hiyo tujifunze sana hilo na Mungu atatusaidia. Amen. Sawa, basi naomba tusimame alafu tuweze kumwabudu Mungu. Baada ya hapo tutaenda kumshukuru tu Mungu tunapomalizia maombi yetu haya. Tutaenda kumwabudu Mungu alafu baada hapo tukamshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante. Amen. Hiyo inatosha kabisa leo hii kubarikiwa kipekee sana. Tunyoshe mikono yetu juu tuimbe nyimbo hii.